Habari zenu ndugu watazamaji wa Jibambe TV Kenya. Leo nimerudi tena na somo jingine ambalo ni muhimu sana kwenu ndugu watazamaji wa channel hii ya Jibambe TV Kenya. Basi nawaomba wale ambao kwamba ni wageni katika channel hii ya Jibambe TV Kenya, kama ndio mwanzo umeona channel hii na unataka kujifunza mambo mengi yanayotokana na miti, na kuomba ndugu mtazamaji, subscribe katika hayo maandishi hapo chini iliyoandikwa subscribe. Basi ukifanya hivyo utakuwa umejiunga na channel hii ya Jibambe TV Kenya. Ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya, nimejitolea kuwaletea masomo haya, ni muhimu sana kulingana na maisha tunayoishi hivi sasa. Ni maisha ambayo yana changamoto sana. Binadamu tumekuwa mahadui, yaani binadamu tunawindana pasipo na sababu, tunachukiana pasipo na sababu. Basi leo ndugu, mahali ulipo katika dunia hii, mahali popote ulipo, na kuomba ujifunze miti. Kama wewe kweli ni Mwafrika na unajua asili yako, basi ni muhimu sana ufuatilie miti. Miti inasaidia mambo mengi sana, ijapokuwa wengi huwa hawaamini, lakini kiukweli ni kwamba miti huwa inasaidia mambo mengi sana katika maisha tunayoishi. Basi moja kwa moja, ndugu mtazamaji, moja kwa moja nimekuletea mbele yenu hapo ya skrini hizo kamba kamba hizo kamba mnazoziona hapo mbele. Huu ni mti mwingine unaitwa mlangamia. Huu mti ni mti ambao kwamba huwa unatanda juu ya miti mingine. Ni mti wa ajabu sana. Ni mti ulio na sifa nyingi sana za kutibia maradhi yanayotokana na uchawi, yanayotokana na hasad, yanayotokana na majini. Mti kama huu basi una faida nyingi sana kwa kujitibia ama kutibia sisi wanadamu. Mti huu ni maarufu sana, nafikiri wengi wanaojua. Na mti huu hutanda tu juu za miti wengine. Unaweza fika mahali ukaona umetanda juu, yani uko juu juu ya miti mingine, hizi kamba kamba. Na ajabu ya mti huu ni kwamba hauna shina, yaani ni mti mwingine wa maajabu. Katika miti ya maajabu duniani, basi huu ndio mti ulio na ajabu zaidi. Yaani ni kama vile mic ambao haina waya, yaani hii ni wireless. Mshaona zile mic za kisasa ambazo mtu anaongea lakini hakuna waya ambayo imekonektiwa, basi ndio mti huu unatanda juu ya miti, lakini hauwezi ukajua shina liko wapi ama chanzo cha mti ulianzia wapi, huwezi ukajua. Hayo ndo maajabu ya mti huu, na hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyouajalia na ndivyo alivyoumba. Ni mti wa maajabu, na maajabu yake makubwa ni kwamba ukiutumia mti huu vizuri, basi ni tiba kubwa sana. Hii ni tiba inaenda upande wa mvuto, ni tiba inaenda upande wa kujificha na watu wabaya, yani wasikuone, yani watu wabaya wasikuone kwa njia moja ama nyingine utakapotumia mti kama huu wa mlangamia. Ni mti ulio na nguvu nyingi sana. Mti huu pia hutibia wamama wajawazito. Wamama wajawazito. Kwa mfano, mama ambaye anataka kujifungua lakini tumbo lake bado halijakuwa sawa, anapata matatizo, ama amepitisha muda wake wa kujifungua, miezi 9 imepita, imeenda hata zaidi na wiki moja hajajifungua, basi kama kuna hasad, atakapotengenezewa dawa hii ya mti wa mlangamia, kama kuna hasad, kama kuna vifundo vya kichawi, kama alifanyiwa uchawi, mti huu utaenda kuvunja mambo kama hayo, kama ni ushirikina, kama ni uchawi, kama ni majini. Na kiukweli atakapotumia dawa hiyo ya kinywa, mama kama huyo mzazi atajifungua kwa njia rahisi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hizo ni faida zinazotokana na mti huu wa mlangamia. Nimechuna tu kidogo, nimeziona mahali nikachukua hizi kamba. Ndio maana nimetaka niwafundishe na nyinyi mpate kujua faida ya mti huu. Moja kwa moja leo nataka nikufundishe somo ambalo litakusaidia hapo ulipo mahali popote. Enda uchune kamba kama hizi kiasi tu, kama zile nimeshikililia hapa, kiasi za mti huo wa mlangamia. Enda uchune kamba kama hizo, njoo nazo nyumbani. Ukifika nyumbani utaweza kuzichoma, eh? Utaweza kuzichoma, uzichome, uchome upate ule usembe wake ama upate ule unga unga wake. Ninaposema kuchoma, hapo hakuna shirki, hiyo sio shirki, eh? Hiyo sio shirki, kwa sababu nimekuambia uchome, sijakwambia ufanye mambo mengine. Uchome upate ule unga wake. Utakapopata unga wake, basi huo unga utatafuta yale mafuta ya zeti. Mafuta ya zeti, mafuta ya zeti yanapatikana katika maduka ya dawa ya asili popote mlipo pale. Mafuta ya zeti ni mafuta pia muhimu sana. Ukikosa mafuta ya zeti, tumia mafuta ya nazi, coconut oil. Mafuta ya nazi pia yanafaa, lakini ningependa utumie mafuta ya zeti kama utapata. Utakapofanya hivyo, basi utakuwa umefanya jambo la muhimu. Utachukua mafuta ya zeti, utachukua unga wako huo wa usembe ambao umechoma, utaingiza katika mafuta hayo ya zeti. Basi ukishaingiza hapo mafuta hayo na unga huu wa sembe, basi utakuwa unajipakaa. Utakapokuwa umemaliza kuoga asubuhi, unajipakaa. Kama unatoka ukirudi nyumbani pia unajipakaa. Huu ni mvuto mzuri sana, na utakuwa ni mwenye kupendeza na ni mwenye kupendwa na watu wengi. Sina mengi, ni hayo machache. Ningependa niwape faida ya mti huu wa mlangamia, na nitawaletea masomo mengine siku zingine. Kuweni na siku njema. Ni wenu Daktari wa Jibambe TV Kenya. Asanteni na karibuni tena.